Amri ya Mwenyezi Mungu ina misingi mikubwa mingapi? Mitatu. Na katazo la Mwenyezi Mungu lina misingi mikubwa mingapi? Mitatu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru, anaamrisha, bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hayo ni mambo matatu. Wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, matatu pia. Kwa hivyo amri ina misingi mitatu na katazo la misingi mitatu. Nini? Inna Allaha yaamuru bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, yani utendaji wa haki. Mwenyezi Mungu amri yake ya kwanza anataka watu duniani watende haki. Anayestahili apewe stahili yake, na aliyekosea aadabishwe adabu anayostahili. Na mara nyingi haki watu wanaizungumza upande mmoja, haki ina pande mbili. Mara nyingi mtu husema haki anapodai yeye tu, anapodaiwa yeye huwa hasemi haki. Kuna haki yangu kwa mtu fulani hataki kunipa, lakini si rahisi kusema kuna mtu ana haki yake kwangu na mimi namzungusha. Hasemi mtu. Hata siku moja. Na hili ndio tatizo la watu wengi wanaojifanya wanadai haki, wanalitizama kwa upande mmoja. Hata wanasiasa wetu ni hivyo hivyo, wanalikuza katika upande mmoja, upande wa pili hawalisemi. Hatukatai kudai haki ni jambo linatakiwa, lakini utizame pande zote, usilizame upande mmoja tu, maana kuna haki na wajibu. Wanawake sasa hivi wameshika bango kudai haki zao, lakini na sisi tuna haki zetu kutoka kwao. Sema wanaume, sijui kwa nini sisi kudai haki za wanawake hatupendi sana. Hata humo majumbani mambo ya kumlalamikia sana mama watoto, nipe haki yangu. Mara unampiga mweleka tu basi, we vitendo zaidi kuliko maneno. Wala mashtaka yakitokea, mimi nina uzoefu, zikija kesi za mwanamke na mwanamume, mtu na mkewe, basi mwanamke atakuwa na maneno mengi ya kulalamika. Mwanamume anaona aibu hata mbele ya shekhe kusema malalamiko. Anakwambia shekhe, kwani huwajui hawa? Ndio jambo kubwa analokuambia hilo. Huwajui hawa, hataki kujieleza sana pale. Ilipo tatizo hilo la kwamba kuna watu wanapenda kudai haki kwa upande mmoja, lakini hawasemi wajibu au haki za upande wa pili. Ndi tabia hizo za kibinadamu katika ulalamishi. Kwa hivyo al-adli ni kutenda haki kwa pande zote zinazostahili. Wal ihsani, na kufanya ihsani, wema. Wema ni zaidi ya wajibu. Ihsani ni zaidi ya wajibu. Yaani jambo kwa mfano ulitakiwa mtu mpe shilingi 1000, wewe ukampa 2000. Ina maana sasa umefanya nini? Ihsani. Maana wajibu wako ulikuwa 1000, wewe ukazidisha zaidi ya nini? Zaidi ya pale. Au mathalan ya maneno, tuchukue kitu kidogo tu. Unatembea na pikipiki njiani, hapo mtu mmoja anakuuliza, kwani kituo cha daladala karibu kiko wapi hapa? Sasa wewe ilikuwa wajibu wako kumwambia tu kiko pale, lakini hebu panda twende nikupeleke. Asome mpakia hii sasa ihsan. Kwa sababu wajibu ulikuwa ni kumuonesha tu. Lakini tena sasa ukafanya zaidi ya wajibu, ukampeleka mpaka pale kituoni. Kwa hivyo hii nayo ni ihsan, na hii ni daraja kubwa. Daraja ya chini kabisa ndio ile adli, kutenda haki tu, lakini daraja ya juu yake ni kutenda ihsani, unatenda haki na ihsani zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ndo kama vile mke umemuoa, anakupikia alafu anakufulia mpaka masoksi yako anayafua, mpaka kuna siku anakata kucha zako anakutengeneza kidogo. Hizo sasa ni ihsani tena. Sio hizo kazoba. Ihsani ni zaidi ya hapo. Wal ihsani wa ita'i dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu misaada, watu wako wa karibu kuwasaidia. Na hili nalo tatizo, tatizo katika pande zote mbili. Ama utamkuta mtu akipata hawajali jamaa zake, au akipata anajali jamaa zake, wengine hawatendei haki. Yote mawili sio. Yaani ama atawapendelea sana jamaa zake au atawatupa jamaa zake. Hapana, uwape kinachostahili, lakini usiwape kipaumbele tena ukawanyima haki watu wengine. Hizi ni daraja tatu kubwa katika amri, lakini nimesema nazigusa tu. Tukiamua kuzizungumza kama mada hizi masaa matatu tutakuwa tunazungumzia mambo haya.